Welcome to Jesus Grace Center, Mlolongo, the home of grace and favor. You can follow us on YouTube and Facebook at Jesus Grace Center. Come, let's worship together.
Wahambanati. Wahambanati. Oh, wahambanati. Siyabonga. Wahambanati. Oh, wahambanati. Lele wahambanati. Siyabonga. Wahambanati. Hey, wahambanati. Oh, wahambanati. Lele. Wacha tukae. Roho anatawala hapa. Roho anatawala hapa. Nibariki Baba, nibariki, nibariki, nibariki. Haya, tukienda kukaa basi. Nibariki, nibariki, nibariki Baba, nibariki, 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 Ningekuwa na nafasi ningeimba mpaka niimbe nina siri naye Yesu kanifanya kuwa, lakini tutaimba tukimalizia. Leo hii tuko na date na Mungu. Geukia mtu mwambie tuko na date. Na nimefurahia nimeona bibi harusi, kama sijakosea. Hebu bibi harusi asimame, na sijui kama bwana harusi yupo. Amen, amen. Hebu nione bibi harusi asimame. Ambao Jumamosi tunakula michele hapa. Bibi harusi asimame. Ah, bibi harusi walichelewesha. Bibi harusi asimame. Vigelegele. Harusi tunayo hatuna? Harusi tunayo hatuna? Hey!
Bibi harusi mtarajiwa.
Hey! Bwana Yesu asifiwe. Tutakula pilau Jumamosi. Amen. Na Bwana Yesu atakubariki. Amen, amen. Amen, amen. Mrs. Steve wa Stima yupo? Ako wapi? I feel the Lord is speaking to me. Umekuwa chini na sijui nini nakutatiza. But the Lord God is raising you again in fire and in authority. Sijui ni nini ambayo inakuweka chini, lakini saa hii inakuinua kwa kiwango ambacho ni cha juu mno. Where is that other sister ambao huimba hapa? Rafiki yako anaitwa nani? Ako wapi Yvonne? Ako kazi. God bless you. Tukae. Mwanangu, mawazo yako iwe huru, maana Kristo Yesu, heri wewe unakaa karibu na mtumishi wa Mungu, maana Mungu amekutendea yale ambao mwanadamu hawezi kutenda. Kilichoharibu moyo wako Mungu amekiondoa. Na bebanga moyo wako kama wangu, na Mungu ametenda. Wagonjwa wote wamepona automatically. There is no need of prayer. Ninaachilia uponyaji kwa kila mwili ambao una maumivu na kila ugonjwa ukapate kuondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ugonjwa ukapate kuondoka kwa jina la Yesu aliye hai. Kila ugonjwa. Wapendwa, nimejifundisha jambo moja ambalo limenisaidia katika maisha yangu. Furaha ndani ya Yesu. Mwanangu Devi, karibu sasa. Mama ameomba nawe, karibu sasa. Amen. Na wale wengine wageni kutoka Machakos, salimia huyo mgeni wa kutoka Machakos, mahali ambapo nilinunuliwa suti, nilimwalika kanisani na amekuja. Mungu akubariki. Actually neighbor to your friend hotel. Anaitwa nani ile ya pizza? Ile pizza iko hapo pale tulikula pizza. Huyo ndugu yangu anaitwaje? Albanas. Albanas ni sehemu ya hii kanisa. Sasa kuna huyo dada anauza suti mahali nilinunuliwa suti hapo na nikafurahia. Na hata sijawahi kuivaa. Huenda ikawa alikuwa anafikiria atapata nimeivaa, lakini nitaivaa hivi karibuni. Amen. God bless you kwa kutoka Machakos. Na ni kama tumeanza kuwa na watu wa Machakos. Nafikiri hapa tuko na watu kama wanne ambao wametoka Machakos. Hii inanipatia jambo fulani ndani ya akili yangu ya kwamba kuna kitu kinatendeka. Mama aliacha kingine kimetendeka Kitui na hajafuatilia, lakini tutafuatilia. Amen. Pigia Yesu makofi na usalimie aliye karibu nawe. Yule aliye karibu nawe msalimie na umwambie peace be with you. Tafadhali tamkia mtu mwambie amani iwe nawe. Hiyo sio salamu, salamu mwambie tayari amani iwe nawe. Sisikii, nataka nisikie salamu iwe nawe.
Hiyo tu ya Katoliki hiyo. Msalimie mwambie salamu iwe nawe. Amen, amen. Amen. Luka 6:38, alafu sitahubiri maana hii ibada leo iko na pasta wa kutoka Kikima, pasta wetu wa kutoka Kikima ndiye alisema kwamba ibada ya leo atakuwa nayo. Oh, nimeona huyo ni Mary. Amesimama ndio nimuone. Amen. Luka 6, Luka 6. Twende pale Luka 6:38. Luka 6:38. Nataka tunisome huu mstari peke yake na niueleze kidogo. Mkinitengenezea hizi mic niwe naweza kuhubiri ikiwa hapa kama live, nitafurahia sana. Nikikula hivi nasikianga inaniumiza. Luka 6 mstari wa 8. Luka 6 mstari wa 38. Inasema namna hii, 38 na 39. Luka, umefika pale? Luke chapter number 6 verses number 38. Nilikuwa nashangaa kumbe nimefungua chapter number 5. Verse number 38. Give, tusome pamoja. Give and it shall or it will be given to you. Turudie zote pamoja. Give and it will be given to you. Nataka nitafute Kiswahili, nisomee Kiswahili tafadhali mwanangu. Give and it will be given to you.
Ninasema wapeni watu vitu, nanyi mtapewa, kipimo cha kujaa na kushindilia na kusukwasukwa hata kumwagika, ndicho watu watakachokuwapa vifuani mwenu. Kwa kuwa kipimo kile
Ehe. Ehe. Kwa kuwa
kile mpimacho na ndicho
utakacho pimiwa.
utakachopimiwa.
Rudia tena, naipenda Kiswahili.
Kwa kuwa kipimo kile kile mpimacho ndicho mtakachopimiwa.
Ehe. Utakacho pimiwa.
Pimiwa.
Niruhusu kidogo ni katika nia kuna roho inafanya kazi. Kwa hivyo Paulo anasema kinachotakikana kiwe renewed. It is the spirit in your mind. The spirit in your mind. What is behind you to speak anything? Kama what you speak, it is rumors behind, then the spirit of gossip will never leave you. Roho ya masengenyo haitawahi kukuacha. Kisa na maana, akili yako imejazwa takataka. Geukia jirani yako mwambie takataka. Kuna mtu anaweza kupigia simu akakuangamiza maisha yako kabisa, akamaliza mood ya maisha yako, maana katika akili yake ako na roho mbaya. Wewe, mbona unaniangalia hivyo Mama Joki? Halo? Nasikia umeenda kwa Mama Juli. Unamjua Mama Juli? Maana akili ya mtu muovu, hata akicheza hapa, hata ombe kwa lugha, asipofanyiwa renewal ya mind, he or she continues to be wicked. Kuna warogi wa akili. Geukia mtu mwambie warogi wa akili. Wanakukosesha amani kabisa. Warogi, uchawi. Watu ambao hata tukianza kutoa hapa wakiona nimetoa 100,000 utasikia kwamba alikuwa amekuja kujionyesha. Warogi, wachawi.
Wakiona ukifanya huduma wanaanza kusema kwamba unafanya huduma ili ujipendeze kwa askofu. Warogi, wachawi, watu ambao watu wakija kanisani akikutana naye faragani anamuua moyo. Unajua ile kanisa umekuja, kwani ina nini? Ina shida gani? Nimeona ukiendaenda ofisini haraka haraka. Warogi, wachawi. Biblia inasema be thou renewed the spirit of your mind, sio the spirit of your heart now. Sio yule roho unaweza kuwa unaongea na lugha hori bakunda ribasia, hori bakunda ribasia, lakini kapepo kamebaki kwa akili. Kulipa punda kukushtue, hata kufunga na kuomba kukushitue. Usishtuliwe. Kinachostahili kikushtue ni nia ya mtu uliye karibu naye, ana nia gani? Unapata kwamba huwezi kusalimia mtu kwa sababu ya sera. Kwanza make mistake, upige simu useme oh my dear. Siku hizi unaitaka watu dear? Mimi unaniitaka sera. Na jana usiku nilikuwa niwe mkali. Maana kuna simu ilipigwa na nikasikia jina imeitwa nyingine. Ndio jirani yako mwambie bishop ana deal na nia. Tena muonyeshe ili mwambie hata umasikini. Si umguze, mwambie hata umasikini. Watu masikini ukubali ni masikini hata kabla hawajakuwa masikini. Am I speaking to somebody? Watu masikini wanakuanga masikini hata kabla mtoto hajaenda shule, wanajua wamezaa masikini. Maana umasikini sio kipaji, umasikini ni nia. Mtu masikini hata ukimwambia shika 100,000 nataka uende ukaanzishe biashara, atakuuliza gani? Hata mtu masikini sasa hivi umpatie 10,000, sitaki nitoe, unaona vile nimejaa. Umpatie 10,000, shika. Ni sawa? Ni sawa. Shika hii 1,000 ya nini? Yaani umasikini ulikaa kwa akili mpaka huyo mtu anajua hata akipata mbwa anakufa na njaa, hana chakula ya kupea mbwa. I'm sorry nikitamka hata mavi yake. Siku moja wakiwa saa 3 wamekaa, bosi akaona kwamba a break the news kwa the family, na akaamua apige simu wakati wa saa 3. Mama akauliza mume wake, huyu bosi amepiga simu kwa nini? Mzee akamwambia, si uchukue, ni bosi yako mwanaume. Akachukua akamwambia, hello sir. Akamwambia yes my dear. Alimuita hivyo, lakini alimuita my dear worker. Yes my dear worker, my dear secretary. Akamwambia yes boss. How is the family? It's so good. Okay, I've just felt in my heart to bless you with my car because you've been very much faithful to my job. Sasa mama mzee akusikia I want to bless you with my car, maana iko loudspeaker. Akasikia mama ameruka, umenipa gari, thank you, thank you boss, thank you boss. Mzee akakimbia akachukua ile simu. Unapea mke wangu gari kama nani? Tangu lini mlianza kupeana vitu? Hiyo gari ikija hapa nitaichoma. Na akakata simu. Bibi yake akamwambia, mume wangu, nimefanya kazi kwa bidii, bosi ana kitu na mimi. Ameniambia kwamba yeye amesikia kunibariki na gari.
Na akinibariki na gari ni yetu sisi zote. Sina kitu chochote na boss. Unakumbuka wakati ambao aliniacha kaenda ng'ambo, alipata kwamba mahesabu yake yote iko sawa. Unakumbuka wakati alifanya hivi, nikakuita hata nikakupatia kibarua ukafanya kibarua, maana uko kazini. Aliporudi alifurahia sana. Hata angalia message hii ameniandikia, akaniambia kwamba amekuchagua kuwa the transport manager of the company. Ndio naiona saa hii, na wewe umemwambia hautaki. How will you reverse the wicked mind? How many people have you destroyed with your wicked mind? How many people have you killed their efforts? Ni watu wangapi umeua akili zao? Wamekuja kanisani wakiwa wamekuja na mamilioni ili waje wajenge kanisa. Ukiwaona pale unawaua na akili yako potofu. Kama wewe huoni Mungu hapa, kuna watu wameona Yehova mwenyewe. Unaweza kuwa umezoea kanisa kiwango ya kwamba hata mchungaji amekuwa normal kwako, very much normal. Lakini kuna watu wamekuja hapa wameona Mungu. Asifiwe Yesu. Felix, ni kweli ama si kweli? Leo unaitwa baba nani? Tuambie unaitwa baba nani?
Baba Eden.
Baba Eden. Nakuuliza swali rahisi, tangu uje hapo kuna kitu umeona? Umebarikiwa sana. Hapa kuna mwingine habarikiwi. Si wa hapa, ni wa Moroko. Geukia jirani yako mwambie wa Moroko. Na shida sio yeye, shida ni the spirit in the mind ndio inahitaji irenewiwe. Geukia mtu mwambie renew, renew, renew. Mguse guse mwambie renew. Wewe, geukia mtu mguse mwambie renew. Renew the spirit in your mind. Uache kufikiria watu vibaya. Renew the spirit in your mind. Uache kuona watu ni malaya. Renew your spirit in your mind. Uache kuona watu wabaya. Renew your spirit in your mind. Uko sawa. Unaweza kuwa unaomba, unafunga, lakini kapepo kako kwa akili. Renew the spirit of your mind. Jana Mungu akiniongelesha aliniongelesha hii neno tukiwa kule kwako. Ndio Mungu akaniambia mimi hakuna mtu niliokoa ambao ni maskini. Wao ndio wamejifanya, si mnijibu, ndio wamejifanya, ndio wamejifanya. Hebu muone huyu ambaye anaomba ndio apate pesa nyingi afungue biashara yake. Wakati imefika wakati, toa ndugu, toa ndugu, ulicho nacho wewe. Saa hiyo anasikia kama, angalia saa hii tukimaliza ibada, wakati wa kutoa, watu watatoa wakitoka nje mbio mbio kana kwamba walikuwa wanapigwa viboko. Na hakuna mtu anakuja kutoa akiwa na furaha. Kuna wengi hawakuja ibada leo maana wanajua kuna kutoa, na kuna wale walingojea bishop amalize kuhubiri maana akili imemwambia sina kitu ya kutoa. Wangojee saa hii nikimaliza napea huyu, maana huyu sasa anaingia. Nikimaliza kuchukua sadaka anachukulia hapo. Leo hii hakuna break ya ati tu break ndio sasa, hapana. Mimi ndio nitakuwa pale mlangoni, chairman naye atakuwa hapa. Kama ni vikundi mkutanie hapa, tutoe hapa, kila mtu aende zake nyumbani, na hii uwanja tununue. Amen. Nataka gari yangu na yako tuzipaki chini mahali ambao kuna kivuli hata kukinyesha. Na by the way tutanunua mpaka mashine ya car wash ili kila gari ikipakiwa akina Mutua na wengine wanaosha gari za washirika.
Ukitoka hapa unatoka kama umetoka parliament. Ukiulizwa mbona ulienda ikiwa chafu, unasema amenisafisha moyo na akasafisha gari. Ni kama tunanunua mpaka nduthi tu tunapigia watu pasi. Tukiona mtu amekuja hapa nguo haina pasi, anapelekwa kule ndani anapigwa pasi. Utaenda wapi na hukuja na mwavuli? Pigia Yesu makofi, maana mbingu inatusupport. Asifiwe Yesu. Juzi nakaa na mtu ambao tunaongea juu ya tuanze business, na hiyo business tunataka kuanza inataka 84 million. Alafu huyo Waria anaamini kabisa atatoa half na mimi nitoe half. Ungenipata mezani na kalamu na diary tukiandikana ya kwamba tunataka tuanze business ya 84 million divide by 2, 42 4. Nikaenda kwa account. Nilipoenda kwa account nikauliza Msomali, unamjua Msomali? Yule anatumaka kwake. Nikauliza Msomali, how much do I have in my account? Kaniambia, Bishop, Christmas hii haukuli. Hakuna kitu. Alafu yule rafiki yake alikuwa hapo kwa cooperative, akamwambia kuna Brenda, rafiki yetu pia huwa anatumananga sana tukiwa na jambo, wale wa cooperative hapa. Akamwambia, Bishop, usipoenda kuambia wazee wakupange, tunabaki na wewe huku. Hakuna mahali ambao unaenda, maana account umetumia imeisha kabisa kutengeneza vyombo, kualika wageni, kufanya hivi kila mara na withdraw, withdraw, withdraw. Alafu saa hiyo nimebeba diary ambao ninahitajika 41 42 million ili tuanze business ya 42 million. Amenipigia jana akaniuliza, how far have you gone? Nikamwambia, wait for us to celebrate the birth of our Redeemer Jesus. And then after the birth, we will come and sit down to make an office. Kwa hivyo ananingojea January tuweke ofisi, director wakiwa wangapi? Woria na Bishop. Director wawili. Woria na Bishop. Do you know what? Faith is a substance of things hoped for. Sijawahi kukubali akili yangu paingie spirit inaitwa kushindwa na kutokuwa na kitu. Roho ya sina kitu ukumaliza. Hebu geukia mtu mwambie, piga kichwa yako, wewe roho ya sina kitu. Sina kitu, sina kitu, ondoka. Wewe jikomboe leo, na hata kama utapiga nduru utajikomboa mwenyewe. Piga hivi, sema roho ya sina kitu, sina kitu, niondokee. Ondoka kwa kinywa changu, ondoka kwa akili yangu, ondoka kwa mfuko wangu. Mimi ni tajiri, ni wa uzao mteule, mimi ni wa uzao wa kikoani, miliki ya Mungu. Chochote nitakacho niko nacho. Siku moja Yesu aliona, nimemaliza. Yesu aliona watu wakitoa. Yesu aliona watu wakitoa na akaona wamefuatana. Yule wa kwanza akachukua kibunda cha pesa, kahesabu, alafu akachomoa noti moja ndio aliweka, na ile kibunda kingine akaweka mfukoni. Mnaniangalia namna gani? Akaweka mfukoni. Akaona kamama kamekuja nako kazee kako na kaleso kanafungua na mdomo, zile zilikuwa zinafungiwa na leso, kanang'ang'ana kufungua, maana ni hela moja. Kakifika hapa ndio kaela kanatoka, kakainua na kakiweka namna hii. Yesu akashika mkono akasema, huyu ametoa kuliko wote, maana ametoa alichokuwa nacho. Hadithi hadithi.
Pauko sahani hakuna leo mchele. Kuna leo. Sijaona hiki. Ama Mrs. Hospital anapika mchele. Sijamuona. Hakuna mchele leo, hata hospital hapo organize. Ndio maana unaona namuuliza. Hakuna mchele leo. Hakuna. Lakini siku moja kanisa ikiabudu namna hii wakiwa na fundraising kama sisi, mara tu pale mlangoni majambazi wakaingia. Tua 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 tua, kila mtu lala. Akina mama Juni wote chini. Hey, hata saa hiyo walii Yesu, mama yangu, mama, wajua wakiingia waizi hapa hakuna Jesus. Wa Jesus ni bishop peke yake. Wale wengine mama yangu, mama yangu, oh daddy. Hata wachungaji wengine watalia hivyo. Asema kila mtu aweke kile alicho nacho mezani. Kila kitu. Tukikupata na kitu imebaki mwilini kwako ambao ni aina ya pesa na simu, ni risasi. Na harambee ilikuwa imeisha. Na wamepata, walikuwa wanatafuta milioni 6, walikuwa wamepata 600,000. Milioni 6. Kila mtu akaweka vitu, pesa pale mbele zote na ma ATM kila kitu. Wakarokota, wakarokota pesa peke yake, wakirudishia watu ATM. Pesa peke yake, pesa peke yake. Alafu akaja wakafika hapo mbele. Mmoja akaangalia pastor akamwambia, nahukumika kwa sababu ya kuiba hapa kanisani. Hizi ambao tumeiba, shika uende ununue kile ulikuwa mnataka kununua. Fundraising imetoka ngapi? Wakapata kwamba zile za kuibiwa zimerokotwa ni milioni 12 na kanisa ilikuwa imetoa 600,000. Sasa niwaulize, ni pastor arudishie kanisa ama waizi wapigiwe makofi? Hadi lini? Ulikuwa umetoa 10,000, kumbe ulikuwa umeficha 100,000. Nitupigie waizi makofi ama turudishe? Nini baya? Mbona ujibu? Pastor niokoe. Ni waizi wapigiwe makofi. Na wakaambia pastor, tuombee, tumekutafutia pesa. Maana hizi tungeenda nazo kabisa, hawangeziona. Lakini tumeamua hii ambayo tumeiba, shika. Na mwizi mmoja akashika mic akasema, pastor, zile sadaka unachukuanga hapa na fungu za 10, zingine ni za makahaba, zingine wamechukua mahali pabaya. Ndio maana hatuwezi tukauliza mmetoa pesa wapi. Wewe leta, zikiingia hapa haitwi pesa, inageuzwa. Hata kama uliua mtu, inageuzwa inaitwa sadaka, haitwi pesa. Na ikigeuzwa hivi ikiitwa sadaka, hakuna mtu aliye na ruhusa ya kuchukua. Wakachukua kwa pasta wakaweka. Nani angeenda kuchukua hapo? Kanisa ililipa kile ilikuwa inataka kulipa ama haikulipa? Na mtakuja Sunday. Hakuna waizi wanakuja, funga ile mlango. Hakuna waizi wanakuja. Hakuna. Maana shida ni hapa. Ndio mtu mwambie shida ni hapa. Nilipotaka nikae na wakubwa, niliacha mahoteli ya chafua. Nikaanza kukula chakula kwa mahoteli ya wakubwa. Ndio nikakutania na wakubwa. Nilihitaji kubadilika nia ndio nipate. Wangapi wako tayari leo tutolee Mungu? Asante. Pastor, kaa kidogo sasa nichukue ile yangu sadaka, alafu fungu la 10 ndio sasa tuingie hapo pengine. Wale walio na tithe basi. Ndio tu nitafunga maombi yangu ya mwisho ya neno hili, nitafunga tukimaliza kutoa. Si ni kweli Pastor Shedrack? Hiyo iko sawa. Pigeni Pastor Shedrack makofi. Amekuja leo anisaidie. Anataka headquarter yao iwe na parking na iwe na mahali ambapo tunaweza kujenga Sunday school classes. Sunday school classes. Kila mwalimu na darasa yake. Na watakuwa na perform, tunajua ni nani ana perform sana.
Nikiwapatia zawadi, ikifika the end of the year, mwalimu anapewa zawadi kulingana na performance yake. Amen. Chukua sadaka yako sasa, na ujue sasa imefika ile wakati nimesema. Wakati wa kusikiza neno haikuwa na shida, lakini wakati wa sadaka shida imeanza kuingia. Chukua hiyo sadaka yako, sadaka tumtolee Bwana. Chukua sadaka tumtolee Bwana. Na kama una sadaka, nenda uambie mtu akupatie sadaka. Kama vile kwa mtoto nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia, kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Walipokusulubisha, walipokusulubisha msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi zisizokuwa zako. Walipokusulubisha msalabani, hakuna aliyekusaidia. Ukafa kifo cha uchungu na aibu, kwa dhambi zisizokuwa zako. Hebu nieleze Baba, hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia, kama vile kwa mtoto, nisisahau hata kidogo. Hebu nieleze, hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia, kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hivi ni kunionyesha ubaya wa dhambi, najua ndizo zilizokuua, na nigeukapo Bwana kutenda dhambi, hebu nirudi kwa fimbo yako. Uzidi kunionyesha ubaya wa dhambi, najua ndizo zilizokuua, na nigeukapo Bwana kutenda dhambi, hebu nirudi kwa fimbo yako. Tuimbe pamoja. Nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia, kama vile kwa mtoto, nisisahau neno lako. Hebu nieleze kwa sauti ya upole, akili zangu zikuelewe. Rudia, rudia, kama vile kwa